Katika eneo ambalo ilitokea ajali iliyogharimu maisha ya watu 19. Hii leo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wamefika hapa katika kutoa maelekezo mbalimbali kwa wakala wa barabara hapa nchini TANROADS, ambao ndio wasimamizi wakubwa wa barabara hii. Miongoni mwa maelekezo yaliyotolewa hapa ni kujengwa kituo cha ukaguzi wa magari makubwa ili asiweze kushuka yanapokuwa yanateremka mteremko huu pasina kukaguliwa na kupishanisha magari makubwa na madogo. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mafanikio yapo afande, mafanikio yapo. Hali ya usalama inazidi kuimarika na itasaidia endapo kama tutaboreshewa zaidi hili eneo mheshimiwa. Kwa kweli hali ni mbaya.
Tunachokiomba mheshimiwa ni kutuboreshea tu kwenye haya maeneo kwa sababu vumbi ni kubwa sana, na kwenye ukaguzi wa magari inahitajika wakati mwingine hata mkaguzi wa magari anakuwa na kale baskeli analala chini kidogo kwa ajili ya kujaribu kucheki kule chini ile brake system na kila kitu. Kwa hiyo kama ikifanyika afande, tutakwenda vizuri.
Ndani ya wiki 2 kuongeza lami nyembamba eneo hili, angalau askari waweze kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Ndani ya wiki 2 tutakuwa tumemaliza.
Ndani ya wiki 2.
Ndio.
Okay, unafikiri ukifanya hivi itatusaidia?
Ndio.
Sasa kwa sababu ya hali hii ambayo inaendelea kujitokeza ya ajali, tutaanza kukagua magari kama tulivyoanza kipindi hiki, lakini pia ndani ya wiki 2 tutaweka lami hapa ili askari wetu waweze kukaa sehemu salama zaidi kwa ajili ya kukagua haya magari. Wakati mwingine unapokagua gari unalazimika ulale chini uangalie gari liko namna gani, lina breki, zile hydraulic brake ndio changamoto zaidi. Ukianza na gia ambazo hazieleweki, utafika mahali unashindwa kurudisha kwenye normal situation, matokeo yake unaenda unapamia magari mengine na watu wanapoteza maisha. Kuna madereva wengine ni watu wa ajabu sana. Yeye anachojua ni kuondoka na gia namba 5. Akifika hapa amechanganyikiwa, anapoteza mwelekeo, ametumbukia kwenye shimo na anaanza kugonga watu ovyo ovyo. Kwa kweli sasa hivi madereva tutakapokuwa tunawakamata kwenye barabara hii, na saizi traffic, mkiona dereva ambaye anakimbia kwa gia kubwa ni kumweka ndani masaa 48. Yaani kuanzia leo na kuendelea, dereva akipita hapa akitembea, nyinyi kwa sababu mnaweza kule kuangalia ile nani spidi. Ukiona spidi amekwenda na 64 hapa, kamata weka ndani. Atakaa yeye mwenyewe masaa 48, akipata akili sasa ndo ataendelea na safari.
Sawa.
Kwa sababu hili sehemu wanaotuangusha, wanaotuvuruga sana ni madereva wa malori.
Dereva wa malori.
Madereva wa malori ndio wanaotusumbua sana hapa. Na hii barabara ni barabara kubwa, huwezi kuzuia kwa sababu ndo mizigo yote inayotoka bandari ya Dar es Salaam inaenda Kongo, inaenda Malawi, Zambia. Sasa huwezi kuizuia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, dereva yoyote RPC atakayekuwa mkimpima kule nani yule anayekaa huko RTO, ikifika kule juu mmemwangalia, mnaona kwamba anakimbia, nyinyi ni kukamata, mvizieni kule chini, kamata, weka ndani, kituo chochote kile.
Ndio afande.
Kama Inyala kuna kituo cha polisi, weka ndani. Buku aliwezi kutusaidia sisi. Sasa hivi tunakamata tu. Akimwona mgambo hapo amemsimamisha, anatoa 1000. Akimwona sio nani 1000. Kwetu sisi tutawakamata. Alafu na wewe anapotoa buku naye anakamatwa hapo hapo. Kwa sababu na hiyo naye haitakiwi.
La bukubuku la tabia ambayo imejengeka kwa baadhi ya madereva, hawa wamekuwa wakitoa hizo bukubuku. Tuchukue nafasi hii kukemea vitendo vya namna hiyo, kwa sababu kitendo cha kutoa na kupokea rushwa ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo hatutamvumilia askari yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya namna hiyo, kama ambavyo vile vile hatutakuwa na huruma na yeyote yule atakayebainika akitoa hizo rushwa ndogo ndogo za 1000 moja ama kiasi chochote kile ambacho kinapelekea kuvunja sheria za barabarani. TANROADS, yale maeneo ambayo tumekubaliana ya kuweza kuyafanyia marekebisho, basi wayatekeleze kwa kipindi ambacho wamesema. Mfano yale maegesho ya magari pale yakamilishwe kwa haraka ili kuweza kulinda afya za askari pamoja na watu wengine ambao wanaenda kukaguliwa magari yao pale. Lakini hiyo barabara ya mchepuko ambayo tumeona pia na yenyewe ni ya msaada zaidi, basi iweze kushughulikiwa na kukamilika ndani ya muda ambayo wameahidi, ili sasa kuweza kuruhusu kufanya magari yapite kwa kupishana na kuepusha hizi ajali zinazochangiwa na changamoto za kimiundombinu ya barabara.